Katika kaunti hiyo hiyo, huduma za afya katika kaunti hii ya Kiambu zinaendelea kutatizika huku mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu ukiingia siku ya 60. Alhamisi, madaktari hao waliandamana kutoka hospitali ya Kiambu Level 5 hadi afisi za kaunti wakitaka serikali ya kaunti hii itekeleze mkataba waliopiga saini mwaka jana. Muthoni Brenda anatuarifu zaidi.
Baada ya maafisa wa kaunti ya Kiambu na madaktari wa kaunti hiyo kung'ang'ania nafasi za kuzungumza na wanahabari Jumatano katika hoteli moja jijini Nairobi, mgogoro kati ya pande hizo mbili uliendelea mapema Alhamisi. Wakivalia sare zao rasmi za kazi, madaktari hao waliandamana kutoka hospitali ya Kiambu Level 5 hadi afisi za kaunti wakitaka kuzungumza na Gavana Kimani Wamatangi pamoja na waziri wa afya katika kaunti hiyo Daktari Elias Maina.
The doctors are on strike because there are no drugs in the hospitals. The doctors are on strike because the money for promoting them has been eaten.
Madaktari hao wamekuwa wakitaka serikali ya kaunti ya Kiambu itekeleze matakwa yao yaliyonakiliwa katika mkataba uliopigwa sahihi mwaka jana, wakati madaktari wote nchini walikuwa wamegoma.
Watu wote wajue, tunataka MCAs wajue, kwa sababu ndio tulichagua wawakilisha watu, ndio waweze kukaa na governor, waweze kumwambia atatue matatizo yaliyoko.
Wanalalamikia ucheleweshwaji wa mishahara na kutopandishwa ngazi kazini. Aidha, wamekashifu serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kuwaweka wanagenzi hospitalini bila usimamizi kutoka kwa madaktari.
Kiambu waongezee madaktari, ikaamua daktari wote wawekwe kwa zile kazi ambazo zinahitajika. Nasema wasikuwe kuchukua wengine wako kwa contract, wengine wako kwa permanent, wakasema wote wakuwe kwa permanent. Wakasema kaunti zote walipe mishahara yao wakati unaofaa. Na sasa kaunti ya Kiambu hata kuna wakati wanakaa miezi 2 bila kulipa watu.
Daktari hao wameahidi kuwa watalemaza huduma za afya katika kaunti hiyo hadi pale ambapo kaunti itatekeleza matakwa yao. Muthoni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, asante sana Muthoni Brenda, na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo huenda ikaandaa msingi wa mahojiano yetu na Daktari Ernest Omenge Nyamato siku ya leo, ambaye ni daktari lakini amekemea sana na kukashifu mfumo wa huduma za afya nchini Kenya, akilinganisha taifa la Kenya na mataifa mengine barani Afrika. Basi anasema kwamba kuna mataifa barani Afrika ambayo mifumo yao ya kutoa huduma za afya ni faafu na imemakinika sana, mfano mzuri ukiwa ni taifa la Botswana. Basi atakuwa akitupatia hadithi yake, ni daktari na pia amekuwa kiongozi wa kutoa huduma kwa umma katika mataifa mbalimbali barani Afrika. Tuangazie taarifa.